على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمة الليل إذا يغشاها. اللهم فصل وسلم على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله تبارك وتعالى يقول وهو أصدق القائلين جل جلاله في سورة التحريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، إلى آخر الحديث. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ameweza kutujalia, ametujalia sisi wanadamu wachache miongoni mwa wengi kuweza kuisogelea nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kuja kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba ambayo ilipita ilizungumza kuhusiana na watoto na kuwafanyia wema wazazi wao. Kwa hiyo khutba ya leo itaelezea majukumu ambayo yanamuhusu mzazi juu ya mwanawe pamoja na mkewe pamoja na wale ambao wapo katika miliki yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwongozo huu katika Qur'ani, ametuwekea wazi kila kitu, ametuongoza kwa kila jambo na ametutahadharisha na kila jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamuacha mwanadamu hivi hivi, amemwekea kila ambacho yeye hatakuwa na maswali au hatakuwa na majibu ya kuweza kutoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi ndiye ambaye ataulizwa kuhusiana na mkewe pamoja na watoto wake. Baba ndiye ambaye ataulizwa kuhusiana na familia yake. Je, familia hiyo aliisimamia katika mstari uliokuwa sawa sawa? Aliwafundisha, aliwaamrisha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameamrisha kifuatwe? Malezi ambayo mtoto amelelewa na babake, baba ni malezi gani ambayo ameweza kumpa mtoto wake ambayo itakuwa ni salama yeye atakapoondoka hapa ulimwenguni?
Nalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo katika miliki yako. Wasipoitambua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasipomtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa maswali yote, lawama lote analibeba baba ambaye ilikuwa ndiyo msimamizi wa familia ile. Ndugu yangu, ili uweze kutoka katika dhima, katika jukumu hili, katika hatia hii, unatakiwa uwaamrishe watoto wako waswali kwa hiari, kwa lazima. Ikiwa hawataki kwa hiari, basi watoto waswali kwa lazima. Tumia bakora kwa ajili ya kuwafanya watoto wako wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnyime chakula mwanao kwa sababu ameacha swala. Chukua maamuzi magumu ambayo wanadamu hawatakuelewa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuelewa. Wazazi wengi wanaona aibu kuwapa adhabu watoto wao kisa hawaswali, kwa sababu asilimia kubwa wao wenyewe ni wa kwanza katika kuacha swala, na ndiyo maana usimamizi katika kuamrisha swala unakuwa ni mgumu. Lakini kama kina baba wanakuwa na msimamo mzuri na wao kwa wa kwanza katika lile jambo la kuswali, basi watoto inakuwa ni rahisi sana kuweza kufuata nyayo za wazazi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanadia waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Aya hii ipo katika sura At-Tahrimi, ni aya nambari 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanadia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mmeamini kumwamini mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mmezinyenyekesha nyuso zenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Cha kwanza kabisa wewe mwenyewe, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu nyinyi wenyewe. Utaiokoa vipi nafsi yako? Kuiokoa nafsi ni kujiepusha, ni kujiondosha katika maasi ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kufanya lile ambalo ameliamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa wewe unachukua jukumu la kusali, tayari pale unaiokoa nafsi yako kutokana na moto. Utakapokuwa wewe unaswali, unafunga, unajiepusha na mambo ya haramu, ndiyo pale unakuwa umetekeleza ile amri ya qu anfusakum, ziokoeni nyinyi wenyewe nafsi zenu. Utakapokuwa unaswali ndio unaokoa nafsi yako. Utakapokuwa wewe unafanya mambo ya kheri ndio unaokoa nafsi yako kutokana na moto. Wa ahlikum, na familia zenu. Ahlikum inachanganya mke pamoja na watoto ambao kwamba uko nao. Hiyo ahlikum inachanganya kwamba ni mke pamoja na familia yako, na itakusanya pia yule ambaye yupo katika miliki yako. Pengine una watoto ambao kwamba unawalea na jukumu lile pia litakupata kwa sababu uko nao. Kwa hiyo ahlikum inakusanya mke pamoja na watoto na wale ambao kwamba unawalea, hata kama sio wa kwako. Utakuwa na jukumu la kuweza kwenda kujibu. Kwa sababu gani? Ikiwa wewe hutowaamrisha, hutowakumbusha kuhusu jambo la kusali. Ikiwa hautoweza kuwaamrisha, basi wakumbushe. Moto wenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waquduha an-nasu wal hijara, kuni zake ni watu pamoja na mawe. Alaiha, katika moto huo, malaikatu, Mwenyezi Mungu ameweka malaika ghiladun, malaika wakali ambao hawana huruma. Mwenyezi Mungu hawa malaika amewaumba.
Kutokana na hasira, kwamba wale ni wenye hasira wakati wote hawa, na wanachokipenda wao ni kumwadhibu tu mhalifu, hakuna chengine. Yani wao wanapenda kupiga sana, wanapenda kuadhibu kwa adhabu yoyote. Ndio Mwenyezi Mungu alivyowaumba akawatia katika nafsi zao kwamba wao wawe wanapenda kuadhibu waja ambao kwamba ni wahalifu. Ghiladun shidadun la yasuna Allah ma amarahum, malaika hawa hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hawapingi amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika hawa utakapokuwa motoni, vile ambavyo unaadhibiwa utasema ninakuomba unihurumie. Kile kitendo cha kusema ninaomba nihurumie, wao ndio wanaongeza hasira kali za kuweza kuadhibu wewe. Yaani kama ni unawaambia kwamba ongezeni kufanyeje kutupiga. Wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa wale wapigaji. Moto huu umewekwa kwa wale makafiri. Kafiri ni mpigaji. Kwa hiyo ikiwa wewe unapinga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapinga maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaingia katika ukafiri. Kwa hiyo tukiangalia ndani ya Qur'an, tunaangalia malezi ya mcha Mungu mmoja ambaye alikuwepo katika zama zilizopita. Ndiyo hapa mzazi atachukua ni namna gani ya kuweza kuwalea watoto wake. Ikiwa hii aya inatueleza kwamba tuokoe nafsi zetu pamoja na watoto wetu na wale ambao kwamba wapo katika miliki yako. Tukimwangalia mzee Luqmanu alayhi salam, huyo mzee au rahimahullah, mzee Luqmani hakuwa mtume, hakuwa nabii, isipokuwa mzee huyu ilikuwa ni mcha Mungu sana. Ilikuwa ni mcha Mungu sana. Taarifa zake zimezungumzwa ndani ya Qur'ani, imeteremka sura nzima ambayo inaitwa Suratul Luqman. Na sababu ni ya huyu mzee, namna ambavyo aliwalea watoto wake, alivyokuwa na mtoto wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratul Luqman, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, kumbuka pale ambapo Luqmani alimwambia kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe kijana changu, la tushrik billah. Malezi ya kwanza haya, mzee Luqmani anamuhusia mwanawe, anamwambia la tushrik billah, usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akampa na sababu, usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya dhulma, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Mtu mwenye kufanya shirki anafanya dhulma iliyokuwa kubwa sana. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Malezi mengine akamuhusia mwanawe, ya bunayya, ewe kijana changu, aqimi salata. Cha kwanza kamuondoa mwanawe katika shirki. Cha pili anamwamrisha mwanawe kuswali. Ya bunayya aqimi salata, ewe kijana changu dumisha swala, simamisha swala. Jambo la pili hilo, mzee Luqman anamuhusia mwanawe, aqimi salata, dumisha swala. Na jambo la tatu, wa'mur bil ma'ruf, amrisha watu kufanya matendo mema. Jambo jingine la tatu, wa'mur bil ma'ruf, amrisha Watu kufanya mambo mema. Wanha anil munkar, kataza kutokana na mambo mabaya. Unapoona watu wanapigana waamue, unapoona watu wanafanya machafu wakataze. Chengine akamuhusia mwanawe, wasbir ala ma asabaka, fanya subira katika yale ambayo kwamba yatakukuta. Jambo la tano hili, wasbir ala ma asabaka, fanya subira katika yale ambayo yatakupata. Inna dhalika, hakika kufanya yote hayo, kudumisha swala, kuamrisha watu kufanya mambo mema, kuwakataza watu kutokana na mambo mabaya, na kufanya subira katika mitihani, katika mabalaa ambayo mwanadamu atakutana nayo. Inna dhalika min azmi al-umur, ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa matukufu sana, au ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa ni makubwa sana. Ya bunayya, wala tusa'ir khaddaka linnas, na wala usiwaangalie watu kwa dharau. Wala tusa'ir khaddaka linnas, wala usiwaangalie watu kwa dharau. Wala tamshi fil ardi marahan, usitembee katika ardhi kwa maringo, usitembee katika ardhi kwa kujigamba, usitembee katika ardhi kwa kiburi. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu yeye hampendi kila mtu mwenye kiburi na mwenye kujifaharisha. Na saha hizi anazitoa mzee Luqman, anampa mwanawe, anakaa na mwanawe, anamuhusia usia uliokuwa huo, na mpaka leo yule mzee toka zama na zama anatajwa mpaka leo na mpaka mwisho wa dunia. Mzee huyu anatajwa kutokana na nini? Malezi yake bora ambayo aliyafanya juu ya mtoto wake. Mimi na wewe watoto wetu tunawatahadharisha na nini? Watoto wetu tunawajengea mazingira gani? Watoto wetu tunawafundisha kitu gani? Kitu gani ambacho mwanao atakaa akukumbuke utakapokuwa umekufa kwamba baba yetu katuhusia kitu fulani, kiwe kinakupa wewe manufaa pale kaburini utakapokuwa. Kwa hiyo ukiwa wewe unawajali watoto wako katika mazingira ya kiduniani, lakini hawana chochote, hawana elimu yoyote kutokana na kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kuitambua dini yake, kujitambua yeye mwenyewe na kutambua haki za wazazi. Ikiwa mwanao hujampeleka katika mazingira haya, uko katika kupata hasara. Ili uokoke katika hilo, basi fanya juhudi, bado nafasi uko nayo, ndiyo itakuwa itapatikana hapo. Unajiokoa wewe mwenye nafsi yako pamoja na watoto wako na mkeo kutokana na moto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atujalie niliyozungumza yalete faida kwangu mimi mzungumzaji na kwenu nyie wasikilizaji. Mwenyezi Mungu atujalie kila lililokuwa la kheri. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awajalie wawe ni wenye kusikia na wawe ni wenye kuongoka. Mwenyezi Mungu atuongoze sote kwa pamoja. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bi sunnatin kalqamari idha talaha, man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha, wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Allahumma fasalli wa sallim ala khairil anami Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kutakia rehema na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia tena kwa mara nyingine pamoja na nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahili kufaulu. Hotuba yetu ya leo inazungumza kuhusu kujiokoa sisi wenyewe pamoja na kuziokoa nafsi zetu pamoja na kuokoa wake zetu kutokana na moto ambao kuni zake ni watu na mawe, na chengine kuwa na maandalizi ya kuwalea watoto wetu katika mstari ambao itakuwa ni salama hapa duniani na kesho akhera. Kila mmoja achukue jukumu la kuweza kumsomesha mwanawe dini ya Uislamu ili aweze kuondoka katika dhima hilo. Mwanao ikiwa hatosoma dini na akamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye ataenda kusimamisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati huo wewe ushaamrishwa kwenda wapi? Unatakiwa uende peponi, lakini atasimama mtoto wako, atasimama mkeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ruhusa ya kuweza kuambia nani anaweza kumzuia huyu asiende peponi. Basi anatokea mama, anatokea pamoja na wanawe. Mama atakuja sema, ewe Allah, kweli bwana niliishi naye, lakini hakunifundisha chochote kuhusu wewe hapo, na wala ilikuwa sisi hatujui chakula tunachokula, kumbe ilikuwa pale vingine anatulisha vyakula vya haramu. Maneno haya anatoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitakachofanyika pale, Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukua thawabu zako na atampa yule mke, na atachukua makosa yule mke atakupa wewe. Zitagaiwa kutokana na hisabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ambayo anafanyaje, anaijua. Baada ya pale utakazobakiwa nazo sasa ndiyo ambazo utaanza kuchunguzwa nazo. Baada ya pale, ima uwe miongoni mwa waliofaulu au uwe miongoni mwa waliofanyaje, waliofeli. Kwa hiyo ili wewe uonekane na jukumu hili, uwaamrishe watoto wako, uwalazimishe watoto wako waswali, uwalazimishe watoto wako wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambalo kwamba linahusu dini lazima mwanao umfanyie ulazima. Hakuna kubembeleza mtoto. Usiyechelee mwana kulia kisa wewe ukimpiga kuhusiana na swala jamii itakusema ni vizuri sana. Kwa sababu gani? Wewe unamchapa mwanao kisa hakwenda shule. Wewe unamchapa mwanao kwa sababu hakwenda tuition. Wewe unamchapa mwanao kwa sababu shule anafeli. Wewe unamchapa mwanao kwa sababu nyingi sana. Lakini ukiangalia katika mazingira ya kidini, kuswali mtoto ukiuliza umeswali, sijaswali, nitakupiga wewe, imeisha. Kila siku ukija nitakupiga wewe, imeisha. Lakini la jukumu haulitimizi. Kwa hiyo kosa lako itakuwa ni kuacha kuamrisha wale watoto ambao kwamba uko nao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibat nadama fil hal wal ma'ali innaka sami'ud du'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum fas'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa